A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Thumma as-salatu was-salam ala man la nabiyya ba'dah. Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Banyakubahwa bashitsi bahire mwaje murongowe na Sheikh Nurdin Kishki ku izina rya Al-Hikma Foundation, nyakubahwa Qadi w'umuryango w'Abayisilamu mu gihugu cacu c'u Burundi, nyakubahwa Naibu Mufti mu gihugu cacu c'u Burundi, nyakubahwa Naibu Qadi, banyakubahwa bashitsi bahire mwaje muherekeje Naibu na Nurdin Kishk, banyakubahwa kazi muserukira abadamu, duhere kubaserukira umuryango wacu wa Kiislamu wa Komibu, Hajati Jane nabo mwagendanye bari kumwe mu mashirahamwe atandukanye, banyakubahwa murongoye intara zagutse z'igihugu cacu c'u Burundi, banyakubahwa mugize umugwi warujejwe gutegura runo rubanza, banyakubahwa murongoye umuryango w'abayisilamu mu makomine atandukanye, banyakubahwa mushinze ingo zanyu uyu munsi, mwa misore mwe, namwe mwa nkumi mwe, banyakubahwa bamenyesha makuru, banyakubahwa ba Islamu mwese, abagabo ku bakenyezi mwaduteye iteka, mu nkundire ndabaramutse mvuga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amashimwe makuru cane gose ku Mana mushobora vyose. Amashimwe makuru cane gose ku gihugu cacu c'u Burundi. Shukrani za dhati kwa nchi yetu ya Burundi na tukubalia kutekeleza jambo kama hili. Shukurani za dhati mara ya tatu baada ya Allah, kisha nchi yetu kwa Al-Hikma Foundation, kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation. Watukufu wa Islamu, mtanisamehe nitakuwa na changa lugha kwa sababu kuna wengi ambao wamehudhuria hadhara hii lugha ya Kiswahili hawaielewi. Ingawa na mimi vile vile naweza kuwa inanisumbua, lakini mimi najitahidi kidogo. Watukufu wa Islamu, kwa lugha ya Kiswahili ya Burundi kuna msemo wanasema mtu akikufunga eti wamemfunga funga kinywa. Maana yake wamemfunga yote, yeye hakuna hata moja. Sasa na sisi wageni wetu kupitia Al-Hikma Foundation, kusema ukweli wametufunga funga kinywa. Allah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizungumza akasema, idha sunia lakum ma'rufan, mtu atakapokutendea jema ukakosa la kumrudishia, basi muombe dua. Fanad'u lahum an yarzuqahum Allah subhanahu wa ta'ala al-firdaus al-a'la min ghairi hisabin wala adhab wala sabiq adhab. Hiyo ndio dua yetu, ndio lenye tunaweza tukarudisha, kwa sababu mengine hatuyawezi. Kwanza watukufu wa Islamu, ndabamenyeshe ko uru rubanza kugira ngo rukwire mu rubone ukumurora rumeze, licha ya wafadhili baada ya kupewa idhni na Al-Hikma Foundation kupitia Sheikh Nurdin Kishki, Tuliunda kamati, nilikuwa nataka wasimame wanakamati wafike hapa, kuanzia kwenye kiongozi Sheikh Bizimana Zuberi ambaye ndio kiongozi wa kamati hiyo. Wa pili ni katibu wa jamii yetu ya Kiislamu Mzehe Salvatore Isa. Watatu ni Hamza Niyongabo, sekretari wa jamii ya Kiislamu mkoani Bujumbura. Watatu ni Sheikh Niyonkuru Abdul Jabbar. Nafikiri yeye hayuko pamoja na, faliyatafaddal maana. Waine ni Mani Rambo na Said au Saadi, sijui, waweze kusimama waje kidogo kidogo wafike hapa. Wa sita ni Sheikh Ndayishimiye Ramadhan Abdushakur. Wa saba ni Harerimana Ibrahim Jumaa, akiweza kusimama japokuwa kidogo, akiweza tunamuomba aje asimame pamoja na wengine. Mwingine wa nane ni Abbas Said, hakuweza kutokea, ni kiongozi wa mkoa pana wa Buhumuza. Wa tisa ni Sheikh Kwizerimana Eid. Wa 10 ni Imam Amis Rajab. Wa 11 ni Manirakiza Alhaj Ismail Samson, kiongozi wa Gitega. Watukufu wa Islamu, lengo la kuwaitisha hawa ni kwa kutaka muwashukuru, na mimi nikiwemo kama watanikubalia. Hawa ndio walioteuliwa kutengeneza haya yote ambayo mmeyaona. Ikiwa wamepatia, muwashukuru. Ikiwa wamekosea, muwasamehe. Hii ndiyo kamati iliyoteuliwa kuongoza au kufanya maandalizi ya kitendo hichi cha kufungisha ndoa vijana wetu 100. Na alhamdulillahi, kwa upande wangu 95% wamefaulu. 5 nimeziacha kwa sababu sijui kuna watu wanasema wakusema, lakini kama Sheikh Zubeir alivyozungumza, Sheikh Zubeir wasikuchoshe, na Mungu hawamsalimishi. Wakusema wataendelea kusema, lakini wallahi hamkulala, hamkukaa, walijitahidi. Sheikh Zubeir na kamati yake yote hii. Tuliwaweka viongozi wa mikoani mitano, wa Burunga ambaye anaongoza Rumonge na Makamba na Bururi na Rutana, kwa kutaka watu wa kule maeneo ya kule wasipate tabu. Tukamweka kiongozi wa Bujumbura ambaye anaongoza Bujumbura Meri, Bujumbura Khihale, Bubanza na Cibitoke, kwa kutaka watu wa Bujumbura wasipate matatizo. Na tukaweka wanakamati wa Bujumbura wengi wengi, narudia yemo, maana yake Abdul Shakur, Sheikh Bizimana Zubeir, Sheikh Saad, Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Ibrahim, wote wa Bujumbura, kwa kutaka watu wa Bujumbura ndio kwenye patakuwepo hili zoezi wasipate matatizo. Tukaweka watu wa Gitega, mwenye kuongoza mikoa ya zamani Gitega, Mwaro, Muramvya, Karusi, watu wa kule wasipate matatizo. Tukaweka wa Butanyerera, kiongozi wa Butanyerera ambaye anaongoza Kayanza, Ngozi, Kirundo, kwa kutaka wasipate matatizo. Tukaweka watu wa kutoka Buhumuza, mkoa ambao unazaliwa, ambao ni wa zamani, Muyinga, Ruyigi, Cankuzo, kwa kutaka watu wa kutoka huko wasipati matatizo. Na ndoa 100 tukazigawa hivi. Gitega hiyo mikoa ya Gitega ambayo ni Gitega pana imetoka ndoa 6. Butanyerera ambayo ndo Kirundo, Ngozi, Kayanza 16. Burunga ambayo ndo Makamba, Rutana, Rumonge na Bururi 13. Bujumbura ndo pana ikapewa 41 katika 141. Buhumuza ambapo ndo kwenye nazaliwa ikawa ni Cankuzo na Ruyigi na Muyinga 23. Jamani, hivyo tulitaka kheri za Uislamu Burundi tuweze kuzigawa sisi wote. Alafu na vile vile niwaombe na matatizo, kifika wakati wa matatizo tuweze kugawa vile vile jamani. Sio matatizo au ni kwa Bujumbura tu, alafu nyie mkae watu wa mikoani mingine msije kuwasaidia. Au sio matatizo yakae ni ya Burunga wengine wote wasije na matatizo vile vile tugawe gawe kidogo kidogo. Si ndio jamani? Kwa hivyo kamati yetu niombe waweze kurudi na sehemu zao. Allah awahifadhi na walipe kila la kheri na awekee haya ambayo mmeyatengeneza kwenye mizani ya kazi zenu siku ya Kiyama. Nas'alullah subhanahu wa lakum an yasta'milakum wa an la yastabdilakum. Hivyo ndivyo maandalizi yalivyokuwa katika kutengenezaji. Watukufu wa Islam, hawa ambao wametengeneza hili tumeisha wapa shukrani zao. Wallahi, ambapo wamekosea muwasamehe kwa sababu haikuwa kazi nyepesi. Watukufu wa Islam ni wa mtanisamehe, lakini mnajua ya kwamba Sheikh Nurdin Kishki, nitalizungumza usiku wa leo hakulala, saa 6 ya usiku yuko barabarani anashughulika na hili. Asubuhi nimeshindwa kumtolea salamu. Saa 6 ya usiku tumeongea na baadhi ya watu, mi mpaka usingizi ukanibana usiku kama saa 5:30 tuko tunaongea na baadhi ya watu, usingizi kujishtua, nikakutana messages zinaandikwa la changamoto za kazi kama hii. Mgeni wetu rasmi, japo kwa amekataa, ndo mgeni wetu rasmi Sheikh. Wewe ndo mgeni wetu rasmi. Mimi ni mwenyeji. Ma MC msibadilishi, mgeni wetu rasmi ni yeye. Na wallahi Allah tusamehe. Na mzee ule ambaye mmemwona umemsimamisha. Shukrani za dhati vile vile watukufu wa Islam kwa mahajati wawili. Mimi nasema kwa upande wa mama mahajati wawili rasmi na wengine wote, kwa sababu hatungeyaweza. Kuna wale ambao wameshughulika lakini hawakutaka shughuli zao ziweze kujulikana, ila rasmi kwa hajati wetu Habiba, kusema ukweli alijitahidi. Rasmi vile vile kwa hajati wetu kiongozi wa kina mama Hajati Jane, maarufu kwa Hajati Jane, alitusaidia mengi katika haya ambayo tuko tunayatengeneza. Shukrani za dhati vile vile kwa mashehe wenzangu, viongozi wangu na baraza la maimamu wote, tumeshirikiana mengi. Shukrani za dhati kwenye kamati ya kutoka Tanzania ambayo iliyokuja kabla ya wiki 3, wale vijana watatu ambao wametajwa.
Wallahi tena tuwaombe radhi vijana wale, walijitahidi, wamepambana mchana na usiku. Shukrani za dhati kwa Alhaji Isa Almazrui. Ni mzee ambaye tukiwaambia historia yake vile kama mimi tumejuana, mtakuja kusangaa hapa kwenye huyu ukumbi. Ala muhifadhi. Shukrani za dhati vile vile kwa mzee Alhaj Amru Almaruf kwa jina la Msheshe, mzee Msheshe. Kila wakati, na nafikiri mmeisha sikia kutoka kwa msemo na mdomo wa shekhe wetu mpenzi wetu Sheikh Nurdin Kishk kwamba tangu 2011 ndo kaanza kumhamasisha. Kama tumepata fadhila ni mzee ndo alikuwa sababu ya kwanza, kisha shekhe wetu Bizimana Zuberi. Katika mashekhe wote nimpongeze Sheikh Zuberi. Watukufu wa Islamu, na ndo pale tumehusiwa na shekhe wetu Sheikh Zuberi, Sheikh Nurdin Kishk, mgeni wetu rasmi. Akasema hivi, kidole kimoja hakifanyeje? Hakivunji chawa. Watukufu wa Islamu, ngoja niwaibie siri. Waislamu wa Burundi tuna nguvu nyingi na tuna mema na tuna mazuri mengi, lakini tofauti zetu ndo zimefanya mazuri yetu asionekani. Kazuri kengine kako kule, kengine kako kule. Tungeweka mazuri yetu kwa pamoja, wallahi na waapieni, hakuna nchi ya Afrika ya Mashariki ingetuzidi uzuri, labda na penyewe nchi ya Kenya tu. Nchi ya Kenya inatuzidi sisi wote Afrika ya Mashariki. Ni wadogo lakini wenye nguvu kubwa sana. Tanzania, watanisamehe kidogo, ni wengi, lakini na wao vile vile kwa sababu walianzia hapa kwenye tupo. Walianzia hapa kwenye tupo. Ndo wengi katika Afrika ya Mashariki, Waislamu wengi. Lakini wao nguvu zikawa ni chini kama za nchi ya Kenya. Sisi huku Burundi ndo wa mwisho. Alivyozungumza kusema uongo Sheikh. Kwa sababu gani? Nyewe wenyewe mnazifahamu. Man satara musliman satara, tunawastiri. Tunajistiri. Tunajistiri. Waislamu tubadilike, tuache mazoea. Vijana wetu mjue tuko wapi, tulitoka wapi na tunataka tufike wapi. Mashehe kwa maimamu, kwa maduati, kwa viongozi nyie wote. Nguvu zetu ni kali hapa Burundi. Tunayo mazuri mengi. Mengi sana. Lakini kuyaonyesha na kuyadhihirisha na kuweka nguvu zetu kwa pamoja ndo tatizo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala naona yuko anayatengeneza kupitia nchi jirani. Alhamdulillah. Watukufu wa Islam, kabla sijaendelea au kabla sijafika mbali na nisije nikasahau, mnikubalie kwanza, kuna zawadi ambazo tumeziandaa. Kwanza nitoe zawadi, kabla sijatoa zawadi rasmi kwa wageni wetu. Vijana wetu wanasema wengi hawana kazi, kazi ni nyingi. Jamani, ngoja niwaambie kwa Kirundi, niongeleshe kwa Kirundi. Ule kijana wa mashairi, ile si kazi. Jamani, kaa ujifunze. Wallahi mimi mwenyewe Musa kitabu kweli uko wapi? Njosha.
Huyu kijana ana kipaji kikubwa sana. Wanipe bahasha, alafu na mimi vile vile, kwa sababu hizi zimetoka kwa njia, na mimi vile vile itabidi niongeze, nimuongeze. Lakini msinionee wivu na wala msiangalie zenye nitampa. Acheni kuzihesabu jamani, namna zitalazi nataka kumpa jamani, acha tumpe. Acheni kuzihisabu. Kijana, wallahi Mwenyezi Mungu akuongezee baraka nyingi sana. Huyu kijana, vijana wenyewe wanasema hawana kazi, lakini kazi ni nyingi. Allah amtuhifadhie kwa nchi yetu ya Burundi. Nikuombe kijana, ujaribu kutafuta na vijana wengine uwatreni. Fani hii isibaki kwako tu. Inshallah. Kijana mzuri, kijana mwili wake hauwezi ukajua kama ni yeye katika maneno ambayo ameyazungumza. Alafu kuna zawadi zetu zingine ambazo tutatoa. Kalima yangu ya mwisho itakuja baadaye, nisije nikasahau, kwa sababu kuna yale ya muhimu. Asiyeshukuru watu hawezi kumshukuru Allah. Sisi kwa Burundi hatuna chochote, lakini nimuombe shekhe wangu Sheikh Nurdin Kishki atakuwa na zawadi yake kama Sheikh mgeni wetu rasmi, alafu tumpe na zawadi ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Nimuombe asimame kwa heshima yake aje achukue zawadi ya Al-Hikma Foundation.
Takbir Waislam.
Allah amlipe kila la khair.
Mashaallah, takbir.
Hii ni zawadi ya Al-Hikma Foundation kutoka kwa jamii ya Kiislamu ya Burundi. Appreciation, we hereby honor Al-Hikma Foundation represented by Sheikh Nurdin Kishki with this in recognition for continued sponsorship and support. Your generosity has been instrumental in making a difference. For this, we humbly say thank you. Communauté Islamique du Burundi.
Takbir!
Zawadi ya kwake,
Takbir! Mashaallah, mashaallah.
zawadi ya kwake kama Sheikh Nurdin Kishki ndo hii insha Allahu taala. Barakallahu fikum. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yahfadhakum wa yahfadha biladakum insha Allah. Katika kutafuta hizi zawadi, ndio sababu tumesema jamani, katika kutafuta hizi zawadi, mama yetu, dada yetu, kiongozi wa kina mama nchini Burundi, Hajati Jane ameshiriki sana sana. Mgeni wetu wa pili ni Sheikh Isa Mazrui, mzee wa taasisi. Tunamuomba na yeye kwa heshima zake aweze kusimama taratibu taratibu aje tumkabidhi zawadi yake insha Allah.
Mashaallah, takbir.
Sheikh wangu, nashukuru sana. Allah kulipe kila la khair. Insha Allah khair. Zawadi yako. Insha Allah khair.
Mashaallah, takbir Waislam. Mashaallah, tabarakallah.
Watatu ni Sheikh Hassan Abdullahi, mgeni kutoka Mombasa, aweze kusimama kwa heshima yake aje na yeye vile vile tuweze kumpa zawadi kama ndogo tu, lakini insha Allahu taala ni ndogo kwa kuiona, lakini kwa moyo insha Allahu taala, moyo mkunjufu aweze kutuhifadhi insha Allah.
Mashaallah, takbir!
Jazakumullahu khairan. Mgeni wa nne ni Gharib Zakaria.
katibu wa Sheikh Nurdin Kishki. Salamu. Na yeye aweze kutuhifadhi na atusamehe.
Mashaallah. Takbir Waislamu.
Mgeni wa tano ni Khalid Al Omar, mjumbe wa taasisi. Jazakallahu khairan. Alhamdulillah.
Mashaallah, takbir.
Allahu akbar.
Bismillah, mashaallah.
Mjumbe wa sita ni Salum Hussein Kiza, kiongozi kamati ya ndoa. Tunaomba Mwenyezi Mungu akithirishe vijana kama hawa. Amejitahidi sana. Ndoa alikuja mwanzo na kamati ya watu wawili. Wamepambana, wamepambana, wakapambana hadi tumeweza kufikia jukwaa limependeza kama hivi.
Mashaallah. Takbir Waislamu. Takbir.
Mjumbe wa saba ni Bakar Kasim Mpili, mjumbe wa taasisi. Vijana wa TIF, simama wakuone kule. Mashaallah. Kijana hauwezi kuamini. Jazakallahu khairan.
Mashaallah. Takbir Waislamu.
Kijana nani, mjumbe wa nane ni Abbas Makbul, mjumbe wa kamati, na yeye tumuombe aweze kufika hapa. Jazakumullahu khairan.
Mashaallah, takbir.
Allahu akbar.
Mashaallah.
Kwa ufupi, tulikuwa tunataka kwanza tuanzie kwa hizo zawadi. Mimi kwa upande wangu, waheshimiwa watukufu wa Islamu, mgeni wetu rasmi Sheikh Nurdin Kishki, kwa jina langu na kwa jina la jamii ya Kiislamu ya Burundi, ni mengi mmetutendea mazuri sana. Kama nilivyotanguliza, nifunga kinywa, mimi sina ya kuzungumza, ila niombe wema wenu na ihsani yenu, tuwepo tusiwepo, tunawahusieni kuendeleza jambo hili. Ni jambo lizuri sana la kujenga mapenzi, ni jambo lizuri la kufundisha umma tofauti tofauti. Kwa upande wa Waislamu wetu wa Burundi, tokeo hili litufunze mengi, iwe ni sababu na sisi ya kujifunza mapenzi baina yetu. Hawa ni Watanzania, wameona kwamba hadithi ya Mtume inazungumza la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hawezi kuwa Muislamu mu'min mpaka aweze kupendea mwenzake kile ambacho anachokipendea nafsi yake. Hivi watukufu wa Islamu, mnayoyapendea nafsi zenu ndiyo mnayoyapendea wenzenu? Jamani, ni kweli tunayompendea Binti Bilali, kiongozi wa Binti Bilali, ndiyo tunayoyapenda sisi kwa nafsi zetu. Tunayoyapenda kwa Sheikh Jamali ndiyo tunayopendea nafsi zetu. Yale ambayo mnamzungumza ndiyo mnapenda nyewe wazungumze. Yale ambayo mnamkashifu ndiyo mnayoyapenda nyewe wakashifu. Tujifunze mengi katika tokeo kama hili. Lengo la hili tokeo ni kwa kutaka kupunguza uzinifu.
Ni kupunguza wale watoto wa barabarani. Nagomba menyeshe ku izina ry'umuryango w'abayisilamu yuko iki gikorwa dukora gifise intumbero nyinshi. Intumbero ya mbere ni ukugabanya ubusambanyi mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Intumbero ya kabiri, kugabanya abana ba mayibobo mw'ibarabara batagira base. Turasanga abana mw'ibarabara ba mayibobo, watoto wa barabarani, hawana baba zao. At least hata mtoto kama atatupiliwa, lakini ijulikane baba yake ni nani. Intumbero igira gatatu ni ukugwiza imihezagiro mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Kubera ko umuntu kubaka ugwiwe, anikahu baraka wa zina laana. Ukubaka ugwiwe ni umuhezagiro, mugabo ubusambanyi ni umuvumo. Hari imisore myinshi ihura n'inkumi ngaho mu mabarabara kubera yabuze ingene bubaka izabo, bikaba ngombwa yuko aja mu bugizi bwa nabi bw'ubusambanyi. Hari aho asize imbanyi, uwo mwana ntazomenyekana se wiwe ninde, hari n'igihe na nyina wiwe amuvyara agaca amuta. Ya ntumbero yacu y'igihugu cifashe muri 2040, igihugu giteye imbere muri 2060, ni uko tuba dufise ingo zimeze neza. Mwebwe rero mikangara muhejeje kubaka izanyu, aba bose mubona twese turi ngaha twavuye muri ico gikorwa. Alhuduru kullu min hadha alkhair. Sisi wote tulizaliwa katika ndoa, maana yake bila kitendo cha ndoa, bila kuoana, watu hawato, umma hautopatikana. Fa antum amalul mustaqbal, mwebwe muri cizere cha kazoza. Mugende mukomeze ingo zanyu. Ibizobagora abashehe banyu barahari, murazobegera. Kwa jamii yetu ya Burundi, ndabasabe ni waombe natwe umwaka uza tukishirikiana na baraza la mashekhe la maimamu na viongozi tofauti, tujifanyie ingalau hata ndoa 50, tumualike Sheikh Nurdin Kishk aje aone na sisi zenye tumefanya. Allahu Akbar. Ndo sina wao walianza na 50, na sisi tujiandae, tuandae 50, tuje tufanye kitu kama hichi. Jamani, tunakubaliana?
Inshallah.
Hamdan, uko hapa? Ah, hilo limeisha pita. Kama wewe uko hapa, hilo limeisha pita.
Takbir kwa mufti jamani, takbir.
Allahu Akbar. Watukufu wa Islamu, hii ni siku ya furaha. Hii ni siku, ni tokeo ambalo halitosahaulika katika jamii ya Kiislamu. Ni tokeo na ni siku ambayo haitosahaulika katika nchi yetu, katika jamii ya Kiislamu. Nimpongeze kadhi wangu Sheikh Ali kwa neno ambalo amelizungumza, kwa nasaha ambayo amezitoa. Nta ndoa nimwe mu Burundi kiretse izoba muri uyu mufumo nyene izosubira kubaho ironke agateka nkako izi ndoa zaronse uyu munsi. Vijana wenye mmeoa leo, abubatsi zabo uyu munsi, mabinti, mkifika mswali raka mbili, mshukuru Mungu. Nta ndoa nimwe izoronka agateka nk'indoa yabereye ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi, kiretse izoca mu nzira nk'iyi nyene y'uyu munsi. Mufti awepo, naibu mufti awepo, qadi awepo, naibu qadi awepo, baraza la maimamu liwepo, Naibu wake wawepo, viongozi wa mikoa wawepo, kiongozi wa kina mama awepo, wageni wa heshima kutoka nchi tofauti wawepo. Hautoipata kama. Abariko baravuga ngo izi ndoa ngo hazina thamani, hazina maana, Allah wasamehe. Watukufu wa Islam, Sheikh Nuruddin Kishki tunakutangazieni, tunakupendeni zaidi mnavyotupenda. Tusingelikuwa ni watu kidogo Uislamu hauwezi ukazungumza maneno ambao anaweza kaingia imo shirki au riya, tungesema kwamba Sheikh Nuruddin Kishki ana baadhi ya baraka, lakini kilizungumza hivyo itakuwa ni akida halipendezi. Nitasema kwa sababu gani? Alivyopita Muyinga, niko kiongozi wa Muyinga, tukampeleka kwenye madrasa Abu Huraira ambayo mnaiona, tukamuomba na kamati yake watufanyie dua. Hapakupita miezi miwili isipokuwa tumepata mfadhili wa kutusaidia kiwango kikubwa cha ziada cha kuweza kujenga lile jengo la madrasa Abu Huraira ambayo iko Muyinga. Takbir. Hapo nilikuwa bado niko kiongozi wa jamii ya Kiislamu Muyinga. Hilo nalisema kwa leo. Kwa hivyo Sheikh Nuruddin, sisi tunakupendeni na Tanzania tunaipenda sana, na nchi yetu vile vile ni rafiki wa nchi ya Tanzania. Kwa hivyo sisi tunawapendeni zaidi nyinyi mnavyotupenda, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mapenzi yetu au ni ya kutuingiza katika janna insha Allah Ta'ala. Sheikh wetu amesema kwamba akija katika nchi yetu ya Burundi anajisikia usalama na amani, na sisi ni hayo hayo. Tunapoingia Tanzania alhamdulillah. Mshairi wetu ameyazungumza akasema hata dini yetu chimbuko kutaka itufikie ilipita njia za nchi ya Tanzania. Wanahistoria wanayazungumza na wanayathibitisha hayo, sio uongo. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, ni waombe wana harusi, nikimalizia na mabwana harusi na mabibi harusi, kuna sunna mansia. Najua kwamba waliwafunza, lakini binadamu anasahau. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Msisubutu kwenda hovyo hovyo leo leo kabla ya kutawadha. Niwaombe tafadhalini, niwaombe tafadhalini. Ndoa zetu zinafeli mara nyingi kwa sababu misingi ya ndoa haipo. Umwe wese muri mwebwe imbere yuko aja gukora canke kurangura amabanga y'abubatse, ndakivuge mu rurimi rutahuritse, abanze atawaze, ashike wudhu wake, aswali raka mbili, asengira kazibiri n'umukenyezi wiwe ahagaze ngaha, ni umusengesha, ni uba imamu. Uhejeje assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, umufata mugahanga umukenyezi wawe, mapenzi yanaanza, mapenzi mubashara. Shekhe wetu amezungumza Kiswahili cha kule, la tatapapar inna Allah la yuhibbu almutapappirina. Msipaparike, msiendi haraka haraka, la tatapapar.
Mswali rakaa mbili ni muhimu sana kwa kumkimbiza shaitani alaihi laana, ambayo hapendi hichi kitendo. Mswali rakaa mbili baada ya udhu, alafu kimaliza kuswali rakaa mbili umwemerere umugabo wagufate mu gahanga agusabira igisabisho, naho yokivuga muze kubanza, naho yokivuga mu Kirundi, singomba ukivuge mu Carabu, ugerageze ukivuze mu Carabu uza kubura umuhanga. Mugabo niwarondera umusheha akikwandikira ubunyene ukagenda ku gapapuro ufuma ukivuga ugisoma. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi. Mana ndagusavye umpe umuhezagiro w'uyu mukenyezi n'umuhezagiro wamuremeye. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Mana ndagusavye undine n'ingorane ziwe, ingorane wamuremeye. Ushobora kuba afise utukuntu nuko ukaramuka ugiye ukapaparika, haciye iminsi ibiri bigatangura kukugora, ntimuze mumbaze. Hemwe mwamisore mwe twavyumvikanye, iyi ndiyo sunna. Mwavyumvise mwamisore mwe? Bajya ntavyo ivyo bajya ntavyo nigwa ndababwira, barabizi. Ni mwebwe guca mugenda mugasenga izo raka zibiri. Kwa kumalizia, kuna wale ambao hawakulala usiku mzima, wanakimbizana na hili zoezi, lakini niwape pongezi kwa hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, ma yusibu almu'min min nasabin wala nasabin wala hammin wala ghammin illa kafara Allahu bihi khatayahu. Mwenyezi Mungu aliwataka msamehewe baadhi ya yale ambayo ni maupungufu. Na mimi naona wivu kuwa sikujawajibika usiku mzima kama nyie, na mimi niweze kusamehewa. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hamwezi mkapenda tabu ambayo mmeipata usiku mzima, tabu ambayo mmeipata, amatatizo mwaronse yose, Allah alitaka wasamehe baadhi ya madhambi yetu. Allah hakutaka kuwaadhibu, ilikuwa ni huruma wa Allah. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, ntimwokunda canke ntimwonezerwa nuko Allah yariko yababariye. Bavukanye Waislamu, mnikubalie ni malizie kwa hapa. Khairul kalam ma qalla wa dalla, amajambo meza najyaye wa make mugabo akagira icagize camariye abariko barayumviriza. Turabandanya dushimira leta yacu, leta mvyeyi, leta nkozi. Turabandanya dushimira Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, Sheikh Nurdin Kishk. Turabandanya dushimira wageni wetu rasmi wote ambao wamekuja kwa hili jukwaa, Sheikh wetu Sheikh Bizimana Zubair, mashekhe wetu wakubwa wakubwa ambao ni baraza la mashekhe, viongozi wote, maimamu na Waislamu wote, tunawashukuruni. Allah walipeni kila la kheri. Ubandanye mugira subira, muendelee na subra. Yatakayotokezea ya ambayo ya sintofahamu, mzidi kufanya subra, ndivyo mtakavyo zidishiwa ajira na thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiongozi wenu, mtoto wenu, ndugu yenu, mzazi wenu, mhudumu wenu, na yale ambayo sikuweza kuyazungumza, Sheikh na Yabagabo Salum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Takbir! Takbir! Rero akaba ari ijambo rya nyakubahwa Mufti.
Arangije kudushikiriza ijambo ryiwe. Nuko rero twagomba tubatangarize ibi bikurikira mu gusozera inshallah, nuko tuca duha ikaze kiongozi nyakubahwa Sheikh Ibrahim Juma Sumbiri asanzwe atwara inama nkuru y'abayimamu mu Burundi, kugira ngo adushire mu biganza vy'Imana, adusabire idua yo kurangiza bino bikorwa vyacu vy'uno musi. Imbere yuko tumuha ikaze, twashaka tubamenyeshe abantu baza kuba bafise ico icyo ari cyo cyose babaza, bagerageze batumbere komite ijejwe ibikorwa vy'uno musi, komite nshingwabikorwa, abariho batumbera insha Allahu taala. Nuko rero abafise icyo ari cyo cyose babaza bagerageze batumbere komite ijejwe gutunganya bino bikorwa vy'uno musi. Ico ni icya mbere. Icya kabiri, twashaka tubamenyeshe yuko ata programme zateguwe z'uko abantu barara ino mu gisagara. No kuvuga inyuma ya takrima, umwe wese bisabwa yuko aca asubira inyuma insha Allah, n'abaje bava ruguru nabo nyene bagerageze insha Allah basubira inyuma batahe baje muhira. Ivyo rero insha Allah mugerageze mubikurikirane. Reka duhe ikaze nyakubahwa Sheikh Ibrahim Juma adusabire igisabisho cyo kurangiza ibikorwa vy'uno munsi. Karibu Sheikh wetu kiongozi inshallah.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa.
Ahadi ambayo ilitangazwa kama surprise tarehe 16 ya mwezi wa tatu katika mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni, mashindano ambayo yanaandaliwa na Al-Hikma Foundation, ahadi ambayo pia ikitangazwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa mashindano hayo Sheikh Nurdin Kishki, ya kuozesha vijana 200, 100 kutoka nchini Tanzania na 100 wengine kutokea nchini Burundi, tayari imeshakamilika nusu yake, kwa sababu muda mchache uliopita ni kwamba sherehe pamoja na ufungaji wa ndoa 100 hapa nchini Burundi katika jiji hili la Bujumbura zikiwa zimekamilika. Na katika ndoa hizi si watu wa kutokea Bujumbura peke yake ndio ambao wamefunga ndoa hii, bali watu kutoka katika mikoa tofauti tofauti ya nchi hii ya Burundi wakiwa wamejipatia majiko yao katika siku ya leo, na hatimaye kufanya siku hii ikiwa ni siku nyingine tena katika maisha yao, ikiwa ni siku ya mabadiliko, siku ya historia kwao, lakini pia si tu kwao, bali pia ni siku ya historia katika taifa hili la Burundi, kwa sababu kwa mara ya kwanza vijana hawa wengi wakiwa hivi wamewezeshwa kwa pamoja, kama ambavyo alivyosema mufti wa nchi hii akisema ya kuwa hii ni bahati kwao, kwa sababu ni ndoa ambazo haziwezi kujirudia tena, pengine labda waje tena watu kama hivi Al-Hikma Foundation iweze kufanyika, kwa sababu wengine hawatahudhuriwa na viongozi mbalimbali katika eneo hili. Na pia vile vile nikwambie tu ya kwamba mtazamaji wetu ni kwamba ndoa hizi zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, umati wa watu ukijitokeza, lakini pia na mashehe pamoja na viongozi mbalimbali katika ngazi ya serikali, alikadhalika pia hata katika dini wakiwa wamejitokeza hapa. Kwa niaba ya wenzangu ambao tulikuwa hapa katika nchi hii ya Burundi takriban wiki mbili, siku ambazo tulikuwa wote hapa, Ramadhan Komaji mcha Mungu, lakini pia vile vile Abdul Ghafar Yusuf Abdi mtoto wa mama kutokea Al-Hajar TV, bila kumsahau dereva wetu Khalid Chatne ambaye tumekuwa naye kwa hakika kila sehemu ambayo tumekuwa tukienda. Niwashukuru sana pia wenzangu hao kwa kushirikiana nami kwa muda wote, lakini pia wenzangu waandishi wa habari mbalimbali kutoka hapa nchini Burundi ambao walikuwa wakitusaidia katika moja na mbili. Mimi naitwa Khalid bin Omar kutoka hapa Bujumbura, Burundi. Hatuna la ziada, tukutane tena jijini Dar es Salaam katika ndoa 100 zingine za Al-Hikma Foundation.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.